Halima Selemani Kingwande, mkazi wa Kitomanga, mwana kitongoji wa Mpwayapwaya. Hasa nilioja hapa linayonikera, mwenyekiti wa kijiji amemfanyia udhalimu mkubwa mwenyekiti wa kitongoji kupitia kitongoji cha Mpwayapwaya, anatuchukulia maeneo yetu bila sababu za misingi.
Kero yetu kubwa ya Wasukuma wanatunyang'anya maeneo yetu, tukalime wapi? Wakati hapa tunalima huu mwaka unafika hata wanne watano. Sasa sisi wanatunyang'anya, wanawapa Wasukuma.
Yangu sana mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji kwa kuja kutunyang'anya maeneo yetu hapa, ndio kero ya kwetu sisi. Kwa maana tunachotaka mtusaidie, mkuu wa mkoa, rais, wote mtusaidie kwa hilo.
Sisi tuna matatizo makubwa kuhusiana na wafugaji. Sisi awamu ya kwanza, mimi kama na 2000 na hii hapa na 22 waliingia ng'ombe shambani mwangu wakatia fujo, kuyapeleka kwa mwenyekiti wa kijiji. Kwa mwenyekiti wa kijiji, matokeo yake mwenyekiti tukakutana kweli, akampigia simu Msukuma kumuita pale. Matokeo yake yule Msukuma akatuambia tutatoa 20,000, atanipa mimi 20,000. Matokeo pale sisi hatukukubali, tukamwambia tunataka karatasi twende mahakamani. Lakini hata hivyo mwenyekiti akasema lirudi tena kwa mwenyekiti wa kitongoji, na wakati mwenyekiti wa kitongoji huyo walimkana, lakini sisi tulikubali na hilo. Tukaja hapa kuongea naye tena hakukubali, tukachukua karatasi kwenda mahakamani. Tukaenda mahakamani kule sheria hatukupata, na wakati vielelezo vyote vilishakubalika. Ina maana kwamba yeye anatosa hela serikalini, sisi hatuna haki juu ya jambo letu. Na wakati huo wale wafugaji walishakapewa mikakati yao kwamba hawasipite ng'ombe shambani kwetu, nani wafugaji kwao, wakulima kwao, mpaka ikafikia tu kwamba sisi, mimi nikose sheria, ng'ombe wamekula shambani kwangu na nimekosa sheria. Hapa ninapashangaa. Lakini rushwa kijiji cha Kitomanga kwa viongozi wetu ndo inatawala na tunateseka. Na hapa nilipo chakula sina na watoto wangu ninachokula hakuna, kwa sababu ng'ombe walikula shambani na sikupata chochote.
Kwa jina naitwa Mohamed Hassan Mkwenda. Nina masikitiko. Kwanza ni mkazi wa kijiji cha Kitomanga, kitongoji Mpwayapwaya. Na masikitiko na mwenyekiti wa kijiji kutupola maeneo yetu, kutuchukulia maeneo yetu bila sababu za msingi, wakati yeye mwenyewe hapa anatambua na alikuja tulikamata ng'ombe akaja na yeye baada ya kufika akapiga picha kila kitu kilichokuwepo ndani ya shambani humo, na kweli tulifanikiwa tukamtoza huyo jamaa mwaka huu sasa, hiyo ilikuwa 2021. Mwaka huu 2022 wananchi sisi kama sisi tulikuwa tunalima maeneo yetu, tumechukua matrekta tunalima tunatibua. Akaja mfugaji. Baada ya kuja mfugaji akasema, kwa nini mnatibua maeneo yetu? Tukamwambia, maeneo yenu vipi wakati sisi hapa tunalima miaka yote na nyinyi mnatuona sisi tunalima? Akasema hapana. Kweli mwenyekiti wa kitongoji alichukua jukumu la kumpigia mwenyekiti wa kijiji kuja kumwelekeza, bwana, huku kuna moja mbili tatu, njoo. Kweli mwenyekiti wa kijiji akasema ninakuja mimi saa 4. Baada ya kuja yule mwenyekiti wa kijiji akufika kwa mwenyekiti wa kitongoji, akaenda kwa mfugaji moja kwa moja. Baada ya kwenda kule akafika mpaka site. Baada ya kufika site, mwenyekiti wa kijiji anampigia simu mwenyekiti wa kitongoji, mimi nimeshafika site. Baada ya kufika kumpigia simu, ikabidi mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji haje. Baada ya kuja tukawakuta wamefika. Baada ya kufika, mwenyekiti wa kijiji anachosema kwamba mimi nimefika na nimejiridhisha, na nikisema hapa itakuwa mimi nitazomewa. Yule akabidi aondoke, atuambie siku ya Jumamosi twende ofisini kwake. Baada ya kwenda ofisini kwake, anadai ili eneo la mfugaji. Tukamuuliza mwenyekiti, kulikoni wakati wewe ulishafika na tulikamata ng'ombe na ukaja na ukapiga picha kila kitu, leo unasema eneo la mfugaji kivipi? Akasema ile eneo la mfugaji. Ikawa sisi hatuna sauti ya kuongea, ikabidi ile jambo bado linaendelea, na mpaka sasa hivi ameamua kuwapa wafugaji maeneo yetu paswa na kuzingatia kwamba eneo hili la kwetu sisi na analijua.
Jina Saidi Mohamed Muyande ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mpwayapwaya, kitongoji ambacho kina sekeseke la wafugaji kuwanyang'anya maeneo wakulima, yaani maeneo ya kwao.
Ya, mimi nahusika kutetea maslahi ya watu wa kitongoji changu, ndipo niliwasiliana naye moja kwa moja mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, na akaniahidi kwamba baada ya msafara wake kurudi ataweza kufika, lakini hata hivyo bado hajafika. Kwa hiyo namuomba mheshimiwa huyu mkuu wa wilaya afike ili aje kuona kinachotokea kutokana na matatizo makubwa wanayoyapata wananchi wa kitongoji hiki. Mimi haya maeneo sitambui ujio wao, sitambui nani amekuja kuwapa.
Mwenyekiti wako wa kijiji anasemaje kuhusu hili?
Ya mwenyekiti wa kijiji yeye yuko pamoja na huyo mfugaji, lakini eneo anachukua mfugaji mkubwa sana mwenye fedha nyingi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mwenyekiti wa kijiji ndiye aliyewapa wafugaji katika eneo hili la wakulima?
Hamna tatizo, ni kweli kabisa.
Akitolea ufafanuzi juu ya jambo hilo, Bwana Ali Mohamed Mpwatile ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Kitomanga amesema kuwa suala hilo lilikwisha tolewa maamuzi na baraza la ardhi.
Ni kwamba nachokielewa ni kwamba ule mgogoro ulikuwa unashughulikiwa na baraza la ardhi la kijiji na walishautolea maamuzi kwamba hao wanaolalamika kwamba ni eneo lao haikuwa ni eneo lao. Kwa na sisi kwa sababu baraza lilishashughulikia likatoa maamuzi baada ya kuona uhalali huko kwa nani, hatuwezi kuingilia maamuzi ya baraza. Tuliwaelekeza haswa mwenyekiti wa kitongoji ndo alikuwa analalamikiwa, kama hajaridhika akate rufaa aende kwenye baraza la ardhi la kata, na kama hajaridhika atakata rufaa kwenda kwenye baraza la ardhi la wilaya. Lakini maelekezo haya yote huwa hawayataki. Sasa ukweli ni kwamba hilo eneo lilikuwa pori, kwenye eneo ambalo tayari baraza limeshatoa maamuzi, haki inajulikana ni ya nani. Kama kuna eneo nje na eneo ambalo limetolewa maamuzi, mimi siwezi kuwazuia.